Nielewe vizuri, wapinga Kristo sio wale ambao watakuja kupinga Kristo, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba mpinga Kristo atakuja kupinga Kristo, lakini mpinga Kristo anakuwa na roho ya upotevu na kudanganya watu. Atakuja na jina Kristo. Papa wa Roma anakuja na jina Kristo, lakini yeye ni mpinga Kristo zaidi ya yote. So anakuja jina gani? Anakuja na jina Kristo. So msiwazi kwamba wapinga Kristo watakuja kupinga Kristo. Hakuna. Wapinga Kristo watakuja na jina ya nini? Ya Kristo, wapate kupotosha watu wa Mungu.
É meia-noite e o clamor ressoou.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe, abarikiwe. Mimi kama mnaponijua, mimi nakuwa mfuasi wa Nabii Kacouphilippe kwa hiki kizazi leo, nabii ambao Bwana Yesu Kristo ametuma kwa hiki kizazi, na kila mara nataka kuweka wanadamu katika nuru wa Mungu ambao Bwana Yesu Kristo amekabidhi kwa nabii wake pekee duniani hapa, Nabii Kacouphilippe, yani Prophet Kacouphilippe. Na kuna mavideo mengi ambayo nimetoa ya kwamba na watu wengi walikuwa na hasira kuongea dhidi yangu mimi, lakini najua namna gani watumishi wa Mungu wa kweli wanaweza kutendewa. Na ikiwa kweli katika Biblia wote kuna baadhi ya manabii ambao walitendewa kiovu na waliwatukana kutoa mate na kuwafanya kama vile kuwa wa uongo, na hivyo hivyo na pia wale wote ambao Bwana Yesu Kristo atuma na wafuasi wake mtawafanya hivyo kama vile andiko ilivyosema. Nimeona kama kwenye comment yenu kwamba kuna baadhi ya comment yenu ambao ni comment ya hasira, ni comment ya kuleta roho ya uregevu katika kazi ya Mungu, lakini najua kusudi yangu mimi kuhubiri kwenu, najua kusudi lenu kwamba ninayosema nini na najua ninapomaanisha mimi. Alafu nakuja kufunua siri ya Mungu, na kama watu wengine wanajua mimi sikuwa online wakati muda fulani kwa sababu nilipata na shida moja fulani ya ugonjwa. Nilikuwa naumwa kidogo, alafu sasa hivi nimekuwa salama, ndio maana nilikuwa na post nikaposti tu mahubiri ya Nabii Kacouphilippe katika lugha ya Kiswahili ambazo zimetafsiri katika Kiswahili. Baadhi kama mnakimbia katika video yangu mtapata kwamba nilikuwa na tafsiri, yani video ilikuwa natafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, ndio nilikuwa na post, yani audio pekee pasipo mimi binafsi ni kusema nani. Nashukuru sana kwa watu wengi ambao wanaofuata katika kipindi hiki na pia wanao comment, na pia nashukuru sana pia na watu wote ambao wanaendelea kutazama na kuunda mkono kidogo kunisaidia hata katika kufariji mimi katika hiki kipindi hiki. Bwana Yesu Kristo apate kuwazidi tena neema hiki, na kama bado uko mpya utafanya vile kama hao watu hivi kazi ya Bwana Yesu Kristo ziendelee mbele. Kwa nini ninapoongea sana wapinga Kristo na ninapotaja wapinga Kristo na kuweka wapinga Kristo wazi, na hiki ni part 3. Hiki ni part 3 ambao nataka kufunua tena udanganyifu kwa kipindi zetu hiki ya leo. Kwa nini hiki inayotaja sana sana yani inayotaja kwamba wa Pasco, Christopher, Gwangajima, watu wengi inayotaja waziwazi kama Ezekiel, watu wengi ambao sikuweza weka kwenye wazi, lakini kwa kweli acha niseme kwamba kunapokuwa ukweli ya Mungu duniani kuna nuru, na ukweli wa nuru, ukweli wa Mungu ni nuru, na nuru haichangani na giza, na kama giza haichangani na nuru, kazi ya nuru ni kuweka wazi kazi ya giza. Na kumbuka, wakati giza nakuja, wakati yani nuru nakuja, giza nakuwa na nguvu zaidi bila sana ajaribu kufunika nuru, lakini nuru inakuwaga juu sana ya giza. Ndio maana kwa kila wakati dunia mzima zimekuwa katika giza, Mungu kila wakati alikuwa anatuma manabii zake kuleta nuru duniani, Na wakati nuru zimekuwa duniani, giza itavitanisha huyu nabii, giza itapiganisha wale wanabii. Ndio maana wanabii walikuwa wanateswa, walikuwa wanapigwa, walikuwa wanauawa, ni kwa sababu ya vita ya giza juu dhidi ya nuru. Lakini nuru wa Mungu bado zinatawala, zinakuwa juu zaidi ya giza. Ndio maana nabii mjumbe ni nuru duniani. Nuru duniani sio mchungaji, nuru duniani sio mwinjilisti, nuru duniani sio mtume. Na watume wote, wainjilisti wote, wachungaji wote, wabishop yote duniani leo lote, pasipo na yule ambao ameweka wakfu kupitia nabii mjumbe wa kizazi chako Kacouphilippe, ni wote mnakuwa giza. Hata kama unahubiri vizuri na namna gani, umekuwa giza ambao shetani ametuma duniani ili apate kupotoshwa watoto wa Mungu na kuweka giza duniani. Mnao Biblia mkononi mwenu, lakini mtaweka giza duniani. Kila mmoja atakuja na tafsiri lake yeye mwenyewe na kusema kwamba hii tafsiri langu ndio kweli. Kila mmoja anaweza kukuja na kuhukumu watu wengine. Tunao pia kama mwinjilisti, sijui anakuwa mwinjilisti, Pasco anakuwa mwinjilisti, na pia kuna video mingi ambayo anatoa kwake, anakuwa mwinjilisti. Kwa nini naposema Pasco Christopher kama Gwagajima na watu? Kwa sababu mtumishi wa Mungu ni yule ambao alikutana na Mungu, yani mtu wa Mungu. Alafu mtu wa Mungu ni yule ambao amekutana na Mungu, yani man of God. Katika lugha ya Kizungu wanasema man of God ni yule ambao amekutana na Mungu. Mungu anampa ujumbe, alafu katika ujumbe hii Mungu anasema kwamba muifanye hiki, msifanye hiki, nendeni ukaeleze na watu. Anakuja nini? Na ujumbe. Na ya tatu anakuja na neno na kitabu chake. Na nne anakuja kutimiza andiko moja katika maandiko ambao wanabii ambao walimtanguliwa wanashuhudia kuhusu hii. Ya sita sijui kama ya tano, anakuja pia na kutabiri, na neno lote ambao atasema ni sawasawa na nabii ambao walimtangulia. So wakati ule mtu anakuja, ataanza sasa kuhubiri, na wakati anaanza kuhubiri ataweka mitume, ataweka mwinjilisti, ataweka nabii ya kanisa, ataweka mchungaji, ataweka mwalimu, wakuwe wapaza sauti ya ujumbe ambao Mungu alimpatia. Sio eti unaamka mwenyewe alafu unachukua Biblia kuanza kuhukumu watu wengine. Kitendo ambacho mnaofanya sio kweli, sio vizuri, ni giza mnaoleta. Mnaochanganya watu wa shetani, mnaochanganya watu wa Mungu wasijue ukweli wa Mungu. Muendelee kuhukumu kama vile Pasco anakuwa watu wengine, lakini yeye peke anakuwa giza. Anahukumu watu wengine, lakini yeye peke anakuwa giza. So ni kuchanganya watu wa Mungu wasijue ukweli pale ambao unakuwa, lakini juu kwamba nuru zinakuwa kila mara ikifunua udanganyifu. Ndio maana tunaamuka leo. Mimi nakuwa mfuasi wa Nabii Kacouphilippe leo duniani, nimeamuka na kuonesha watu njia iliyo sahihi, kuonesha watu Ukristo wa kweli hapa duniani, kuonesha watu kwamba Mungu ule Yesu Kristo anaokoa namna gani, kwa sababu wao hao watu watahukumu watu wengine na hawataonyesha nini kwenu kwamba njia iliyo sahihi mbele ya Mungu ni njia gani, upi ni njia kweli ambayo tunaweza kumfuata. Watasema tu Yesu, Yesu, Yesu na uwezo yote, Yesu, Yesu, lakini hawataonyesha kwenu kwamba njia iliyo sahihi ni njia gani. Lakini acha nikwambie kwamba njia iliyo sahihi kwa kila wakati Mungu anaweka duniani, na kupitia manabii wajumbe ndo Mungu anaweka njia zake. Mungu hawezi kuweka njia kweli mkononi wa mchungaji, na Mungu akifanya hivyo, akienda anaenda tayari kinyume na neno lake, kwa sababu katika Biblia hakuna tena mchungaji ambao Mungu alimtuma, hakuna mwinjilisti ambao Mungu alituma, hakuna mtume ambao Mungu alituma, hakuna nabii ya kanisa ambao Mungu alituma, bali wanabii wajumbe wa kizazi ndio Mungu alikuwa akituma.
So watu hawa ni wapinga Kristo. Wapinga Kristo sio wale ambao watakuja kupinga Kristo Mungu katika jina hii ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anasema kwamba wakati wa mwisho baadhi ya watu watatokea na jina lake, na Yohana akasema kwamba kumbuka siku za mwisho zinakaribia na Wakristo uongo watakuja. So Wakristo uongo hawatakuja na ishara kubwa kubwa, hawatakuja na panga, hawatakuja na kisu, hawatakuja na silaha, hawatakuja na panga, kwa kuja na jina ambao ninyi mnajua Kristo. Lakini watu Mungu atuma nabii duniani ni kwa sababu kufunua hiki udanganyifu wote. Ndio maana leo dunia mzima ilikuwa katika giza. Ndio maana katika mwaka wa 1993 katika mwezi wa Aprili siku 24 Mungu akatuma ndugu Philippe, nabii Kacouphilippe leo, na yuko Ivory Coast, na ujumbe wake zinakuwa katika bara zote za ulimwengu mzima, ikitangazwa, ikihubiriwa, ili ipate kuokoa watu wa Mungu. Na nyinyi wote mnaochukua Biblia mkononi mwenu, mnaohubiri watu katika makanisa yenu, zote ni njia ya udanganyifu kama msipopokea nabii Kacouphilippe, nabii kizazi chetu. So Bwana Yesu Kristo apate kuwajalia neema. Kwa kifupi ambao natoa kwa siku za leo ya kwamba wapinga Kristo hawatakuja na silaha, panga, kisu, mambo tofauti mbalimbali, watakuja na jina Kristo wapate kudanganya nyinyi. Lakini Kristo wa kweli, Kristo ambao kwa kila mara anajifunua ili apate kuokoa watu, anakuja na neno, ujumbe ya wakati. Hawezi kuja na Biblia, atakuja na ujumbe, ataleta ujumbe mpya na taifa leo. Na ujumbe nabii Kacouphilippe anasema kwamba madini zote zitakwenda jehanamu kama hawatapokea Bwana Yesu Kristo wa kweli ambao ni Yesu Kristo wa nabii Kacouphilippe. Kacouphilippe anasema kwamba mazile dini zote tatu kubwa kubwa kama vile Ukristo, Uislamu, Uyahudi, zote haya zi mlango ya kuzimu ili pate kupeleka watu jehanamu. Ndugu anasema kwamba wachungaji wote ambao wanaokuwa leo wakifanya mishara, muujiza na wakihubiri watu, watu wanaokolewa na kupata na kuleta ubatizo iliyo ya uongo, au wote ni uongo kama nabii mjumbe wa kizazi chako haja kuweka wakfu. So Kacouphilippe anasema kwamba tolewa Biblia zote ambazo mnaona ni vyombo vya ufumu. Biblia kweli ni Biblia dabi ambao leo watolewa Mungu aweza kufanyiza. Kacouphilippe anasema ujumbe mengi ambao ni mpya. So ni hiki katika hii ujumbe ndo Bwana Yesu Kristo anawaalika ninyi mkuje kumlaki Kristo kweli kulingana na Mathayo 25 katika mstari wa 6, kwa wokovu wa Mungu wa hiki kizazi kupitia nabii Kacouphilippe.